Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini pia kumekuwa na changamoto ya baadhi ya mashabiki wameonyesha pia hisia zao baada ya ile mabadiliko kufanyika na mwalimu, huenda wanahisi ndiyo yamechangia pia kupoteza huu mchezo. Mabadiliko yalifanyika mengi sana, alitoka Samatta, alitoka Mohamed Hussein, lakini pia alitoka Mzamiru, alikadhalika pia yalifanyika mabadiliko ya kuingia wachezaji kama aliingia Faisali, lakini pia aliingia mchezaji kama David Charles Luhende.
Yeah.
Watu wanahisi kama mabadiliko hayo yalikuwa ndio sababu ya sisi kupoteza huo mchezo. Kuna ukweli kati ya haya ambayo yanazungumzwa?
Ujue timu ikishafungwa mengi yatasemwa na ni ruksa. Mashabiki ndio kazi yao. Ukishaangalia mpira ni haki yao kutoa maoni.
Ndio.
Mengine wako sahihi, mengine naweza kusema wanapitiliza, lakini mengine wako sahihi. Maana yake mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mmoja anaona.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi mtu ameona pale, anaona kabisa pale pana shida, alafu umwambia unajua ile sio shida, itakuwa unachekesha.
Yes.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Ndio.
Lakini kuna mengine jazba tu na machungu ya kufungwa anafanya waseme. Kwa mfano, kutolewa kwa Mohamed Hussein Tshabalala ni kwa kisababu ya kiufundi zaidi, kwa sababu Mohamed Hussein Tshabalala aliomba apumzishwe kutokana na utimamu wa kiafya.
Ndio. Ndio.
Mwalimu afanyeje? Aendelee kumng'ang'aniza baki uwanjani?
Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ndio mabadiliko yaliyofanywa, akaingia David Luhende. Na David Luhende ni miongoni mwa mabeki, miongoni mwa wachezaji wenye kumudu nafasi ile kikosini, na wapo fiti, wako tayari kulipigania taifa lao. Kwa nini umng'ang'anie mgonjwa?
Ndio.
Kwa nini umng'ang'anie mtu ambaye tayari hayuko fiti kiafya na ameshasema? Maana yake kumng'ang'aniza ni unamhatarisha. Tshabalala bado ana kazi kubwa kulitumikia taifa hili.
Ndio.
Mechi bado zipo, lakini pia klabu yake ya Simba ipo robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amepata jeraha, amepata maumivu anayoona kwamba yanamfanya astahili kutoka, yeye mwenyewe kaomba. Wewe unamng'ang'aniza vipi? Maana unamhatarisha kwanza ya afya yake, lakini unahatarisha timu. Maana yake watu wakipita kwa mgonjwa anakutana na watu wazima, sina kwa shida hiyo.
Yes.
Tuje kwa nani? Himid Mao. Himid Mao hivyo hivyo. Himid Mao kwa kiwango alichokionyesha kikubwa katika kuzuia, mwalimu asingethubutu kumtoa katika muda ule. Ni kwamba na yeye pia alipata tatizo na aliomba, wana mawasiliano wenyewe na benchi la ufundi, ndio maana katoka, sio kwa sababu nyingine.
Yes.
Na alifanya kazi kubwa mno, wala ishangazi kuona kwamba labda amepata knock kwenye mwili wake. Alifanya kazi kubwa mno yeye akishirikiana na Mzamiru Yassin katika na Mudathir katika kuwazima Uganda eneo la kati ambalo siku zote huwa ni wazuri mno, hasa kwa Khalid Aucho pamoja na mwenzake Bobosi Byaruhanga. Walizima kabisa pale wakishirikiana vizuri na safu ya ulinzi ya kina Novatus Dismas Miroshi pamoja na kina Dickson Job pamoja na Tshabalala pamoja na Ibra Bacca.
Yes.
Sasa amepata knock, yani tuseme amepata mgongano ambacho kwa vyovyote vile kalikuwa kana muathiri kucheza kwa ufanisi na hivyo kulazimika kuomba kutoka.
Ndio.
Mwalimu afanyeje? Lazima mtoe. Je, ukimtoa Himidi nje kuna nani? Si umeshaona?
Yes.
Wachezaji waliopo ndo waingie. Kwa mfano yeye alivyofanya, ina maana alipotoka Himidi alimuingiza Kapombe, ambayo ni tactical switch, kwa sababu kuingia Kapombe maana yake Kapombe anaenda kucheza namba 2, Dickson Job anarudi kati, Novatus anasogea mbele.
Yeah. Kati, ndio.
Si upo hapo? Hao wote wachezaji wenye sifa katika hizo namba na wameshathibitisha ubora.
Yes.
Haya, kutolewa kwa nani? Samatta. Samatta kwani alitolewa dakika ngapi? Sikuelekea mwishoni kabisa mwa mechi.
Ndio.
Si ndio? Mwalimu ameona kwamba kapteni hapa ameshatumika vya kutosha, hebu sasa anamuingize mchezaji mwingine. Labda mwingine angeweza kusema kwa muda ule alitakiwa vizuri basi wa kuingia awe mtu wa kupigana pigana, wa mikiki mikiki, wa vikumbo vikumbo, kwa sababu Uganda staili yao ya kucheza inajulikana, hasa kule nyuma. Wapo kina Timothy Awanyi, lakini na wenzao wale huko kushoto kina Aziz Abdu Kayondo, kina Kenneth Semakula, kote kule wao wote ndo wanakutana na mshambuliaji wa kati pindi anapoenda kushoto au kulia au katikati, kwa namna tofauti tofauti wanakutana.
Ndio.
Sasa Samatta alikuwa na kazi kubwa sana mwanzoni mpaka muda ule wa kuelekea mwishoni mwa mechi, ambayo ni pamoja na kuwa disturb, kuwa distract walinzi wa Uganda, kwa sababu yeye akiwa na mpira ni kama vile kuna siku niliwahi kuambia ni kama vile uwashe taa yenye mwanga mkali katika giza ambalo kuna wadudu kama kumbikumbi.
Yes.
Kumbikumbi watakuja kwenye mwanga. Samatta akiwa na mpira, kwa sababu ana uwezo wa kukaa nao, akadribble, maana yake mabeki zaidi ya mmoja walikuwa wanamfuata Samatta.
Ndio. Yes.
Wakifanya hivyo wanatengeneza fursa, wanatengeneza nafasi, openings ambazo wengine waweze kutumia, na hizo zilipatikana sana. Samatta kila akipata mpira, hasa akiwa amedrop. Bahati mbaya sana hizo nafasi ambazo zilikuwa zinakuwa created zinatokea, zilikuwa zinakosa mpishi wa kupiga hiyo mipira kule, ili kina Msuva, kina Sopu wachangamkie na walete madhara.
Ndio.
Kwa Samatta alikuwa muhimu mpaka alipotoka. Sasa ina maana mtu wa kuwafanya mabeki wawili watatu amfuate yeye akakosekana, kwa sababu Said Hamisi hakuwa na ubora ule au hana ubora ule wa kufikia Samatta anavyofanya.
Ndio.
Lakini ninaposema wa mikiki mikiki, pengine mwingine anaweza kusema mwalimu basi angeingiza mtu kama Anwar Jabir, si mtu wa vurugu vurugu, na Uganda ndio staili yao, basi katika zile dakika chache za mwisho pengine angemuingiza. Lakini hilo alitupi nguvu sana kumkosoa mwalimu, kwa sababu yeye ndo anao wachezaji, anajua anataka watumieje, mazoezini yote kawaangalia, anamuona nani yupo kwenye kiwango ya kufanya anachotaka amtume.
Ndio.
Tuje kwa Mzamiru. Mzamiru hapa sasa, na mimi kidogo nilipata shaka kidogo.
Yes.
Kwa nini amemtoa? Yaani kwa lugha nyingine amewapa unafuu Uganda katika eneo lile, kwa sababu Himid injuries kaomba kutoka na katolewa, si ndio? Lakini na Mzamiru naye unamtoa, maana yake unazidi kuwapa unafuu. Umeshaelewa?
Ndio.
Sababu Mzamiru mpaka muda ule katika kuzuia, maana yake timu yetu ilivyokuwa inaelekea ilikuwa walao tupate hiyo pointi moja kuelekea mwishoni.
Ndio.
Sababu kufunga si hatufungi. Sasa hapa kwenye kuzuia hapa muhimili wetu ni pamoja na Mzamiru kwenda nyuma huko kwa kina Miroshi. Sasa Mzamiru naye tunaenda kumtoa. Kisa sijui, au labda naye aliomba, maana wana mawasiliano yao, pengine naye hakuwa okay, aliomba, maana kazi kubwa alifanya, pengine mpaka dakika ile ilikuwa dakika ya 63 hivi.
Ndio.
Pengine alikuwa tayari tenki lake limekauka mafuta, amewasiliana, sisi hatujaona, maana wana mawasiliano ya alama na ishara, pengine sisi wengine hatuoni tafsiri, pengine Mzamiru aliomba, huwezi jua, si ndio? Lakini kama sivyo, basi mimi nilidhani isingekuwa sawa sawa kumtoa Mzamiru, kwa sababu tukisema kadi ya njano, mechi iliyopita Bakari Nondo Mwamnyeto alipata kadi ya njano kwenye dakika kama ya 54 hivi. Lakini pia Himid Mao alipata kadi ya njano, walicheza mpaka mwisho na walicheza vizuri sana.
Ndio.
Sasa Mzamiru kupata kadi ya njano sio sababu sana kusahau sasa inabidi tumtoe. Kwa kazi aliyokuwa anaifanya. Atenge kuja kutokea kapata kadi nyekundu, bado ingejulikana kwamba ni kwa sababu gani amepata kadi nyekundu, ni kuipigania taifa lake. Lakini yeye mzoefu anajua ana kadi ya njano achezeje asije akapata kadi nyekundu. Kwa hiyo kulikuwa sioni kama kulikuwa na justification. Sioni kama kulikuwa na uhalali wa kumtoa kwa sababu hii.
Ndio.
Isipokuwa pamoja na maoni haya yote, mwalimu Amrouche na benchi lake la ufundi kwa ujumla wanajua ni kwa nini walimtoa. Kwa hiyo tusimalize sana maneno afu kapewa sababu hapo mwenyewe ukashika kichwa, hey, kumbe kwa sababu wao wana taarifa zaidi.
Ndio.
Kuingia kwa Faisal Salum, maana yake ametoka Mzamiru.
Yes.
Matarajio ni kwamba akitoka Mzamiru anayeingia awe na sifa kama za Mzamiru katika siku za karibuni. Faisal ni kweli katika cheza yake wote tunajua Faisal ni mkatakuni. Yaani namaanisha yule kiungo wa ulinzi namba 6.
Ndio.
Ndio namba yake tangu akiwa Zanzibar, tangu akiwa Singida United by then, si ndio? Lakini akiwa Yanga umuhimu wake kutoka katikati pale sio tu kwenye kiungo mlinzi.
Ndio.
Akawa anacheza namba 8. Alipokuja Nabi kamhamisha tena namba 8, ka advance zaidi mbele mpaka namba 10.
Kapeleka mbele namba 10. Yes.
Kwa muda mrefu amekuwa akicheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Aidha mshambuliaji wa pili akiwa nyuma ya mshambuliaji wa kati ambaye ni Mayele akiwa Yanga, au vile vile anaweza kucheza tena namba 8, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo majukumu yale ya kiungo mkabaji na wasiwasi kwa hivi siku za karibuni kwa Feitoto ambaye kwa sababu ana muda mrefu hajacheza mechi za kiushindani, eneo hilo la ukabaji pia kwa Uganda wale ambao sasa ndo walishaingiza madogo wanakimbiza balaa, unaona kama vile pengine asingefiti sana. Basi kama ni hivyo unaona hasa mwalimu benchi kule sasa alikuwa na watu pia wenye kuweza kazi hiyo. Nazungumza mtu kama nani? Kuna mtu kama Yusuf Kagoma yupo naye benchi na wapo wengine kadhaa. Pengine labda kama aliona kuna umuhimu wa kufanya hivyo kwa replacement ya nafasi ya Mzamiru, basi bora angeingia mchezaji wa aina ya Yusuf Kagoma.
Ndio.
Lakini kule mbele pia Saidi Hamisi sawa, lakini Saidi Hamisi katika mechi zote mbili hizi of course kwa mechi hii ali dakika chache huwezi kanani sana, lakini pia si vibaya kama angewapa na wengine wapo. Watu kama Edmund John yule wa Geita Gold dogo anakimbia kweli kweli. Edmund John ni design ya kina Rogers Mato, ni design ya kina Travis Mutyaba waliokuja kuingia kipindi cha pili Uganda wakatuletea balaa.
Ndio.
Ana kasi, anaingia ndani, haogopi, lakini mwisho wa siku pamoja na maneno yote anarudi tena najishusha mwenyewe kwamba mwalimu ndo anajua zaidi, maana yeye ndo anafanya nao mazoezi, anaona yupi afanye nini.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo katika mabadiliko yale kwa Mzamiru tu ndo mimi kidogo na mimi naungana na wale wanaona kama mwalimu vile alikosea hivi kumtoa Mzamiru, lakini sometimes substitution nazo ni gambo, ni kamari, sometimes inalipa, sometimes inakataa. Kwenye hii ya Mzamiru mimi kwa jicho langu nilivyotazama naona kama haikumlipa mwalimu, kwa sababu haikuwa replacement sahihi kwa kazi aliyokuwa anafanya Mzamiru kwa kumuingiza Faisal Salum Feitoto kwa kazi ile Ya kuzuia, kuzuia, kuzuia akiwa anaungana na kina Himid. Hilo ndo ninaweza kusema.
Sawa, kwa kumalizia tu labda nafasi yetu sisi sasa kama Tanzania katika mbio hizi za kufuzu AFCON 2023 bado zinaonekana na zinaonekana kwa namna ipi?
Zipo, nafasi bado ipo, ipo sana tu, japo sio kama ambavyo tungeshinda.
Yes.
Nasema hivyo kwa sababu kwenye msimamo, kumbuka zinazofuzu ni timu mbili.
Ndio.
Algeria washafuzu, wametupiga wote, wote.
Ndio.
Wana pointi 12 katika mechi 4. Wanaofuatia pale ni Uganda na Tanzania.
Ndio.
Katika mpangilio unaweza kusema sisi tuko juu, tunaonekana wa pili. Unaweza kusema labda kwa sababu ya herufi, kwa sababu hatuna kingine tunachowazidi Uganda.
Ndio.
Wote tuna pointi 4. Wote tumefunga mabao mawili. Wote tumefunga mabao 4. Kwa kukumbushia, wakati sisi tumepigwa 2-0 na Algeria katika mechi ya kwanza, wao mechi ya kwanza walitoa 1-1 na Niger.
Ndio.
Uziti mechi ya kwanza au ya pili? Mpangilio naweza nikawa nime confuse hapa, lakini ni kwamba sisi tumepigwa 2-0 na Algeria, wao wakatoka 1-1 na Niger.
Ndio. Ndio.
Siku tunatoa 1-1 na Niger, wao wanapigwa 2-0 na Algeria.
Algeria.
Sio umeshaona hapo? Kwa hiyo 1-1 na Niger, wote 1-1.
Yes.
2-0 tumepigwa na Algeria na wao wamepigwa 2-0. Tukaenda tukawafunga kwao 1-0. Wamekuja hapa wametufunga kwetu 1-0.
Ndio.
Tumewapita nini au wametupita nini? Tupo sawa kila kitu. Ndio maana tuna pointi 4. Mabao tumefungwa 4, sisi tumefunga mawili kwa sababu tulishinda 1-0, tukatoka 1-1 na Niger.
Ndio.
Wao wakatufunga sisi sasa hapa 1-0, walitoka 1-1 na Niger. Kwa hiyo sisi wa pili, wao watatu, wa pili na watatu kwa sababu ya herufi tu, sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu head to head, yani tulipokutana baina yetu matokeo ni sawa. Tumewafunga kwa 1-0, wametufunga kwetu 1-0. Kufungwa tumefungwa wote sawa, idadi ya mabao sawa, waliotufunga wale wale. Kwa hiyo tuko sawa sawa, tuna pointi 4 4. Niger yeye ndio yuko chini yetu wote.
Yes.
Yupo mkiani ana pointi 2. Sasa kama kinara ashajulikana Algeria, maana hamna wa kumshusha, ana pointi 12. Hatuwezi kuzifikia sisi wote kwa sababu sisi tukishinda mechi mbili zilizobaki tutafikisha pointi 10.
Ndio. Ndio.
Uganda wakishinda mechi mbili zilizobaki, yani wote sisi wote tuwafunge Niger, tuwafunge Algeria, nao wafunge Niger, wafunge Algeria, tutakuwa na pointi 10 10. Wote hatutaweza kumfikia Algeria. Kwa hiyo Algeria namba 1.
Ndio.
Sasa hapa namba 2 ni juu ya sisi tucheze mechi zetu tu kwa usahihi. Kwa hiyo hatima yetu bado ipo mikononi mwetu.
Ndio.
Isipokuwa kwa sababu hatima yetu ipo mikononi mwetu na wao hatima yao ipo mikononi mwao vile vile.
Ndio.
Hatukutani tena. Sisi tushamaliza nao biashara. Kwa hiyo sisi nao wote hatima yetu ni kuwapiga Algeria, kuwapiga Niger. Cha msingi assumptions ni kwamba sisi tukiwafunga, hizi hesabu zako za waki tuki, sisi tushinde na wao washinde, tuchukulie hivyo.
Waki tuki tuki waki.
Baki tusianze kusema sisi tukiwafunga alafu wao wakitoa sare. Kwa nini wachagua mazuri tu?
Ndio.
Sisi tushinde na wao washinde. Hapo vipi?
Fresh.
Tukishinda na wao washinde, wote tutakuwa na point 10 10.
Ndio.
Head to head, yani tulipokutana baina yetu wote tuko sawa. Tumewafunga 1-0, wametufunga 1-0. Nini kitachotofautisha sasa kama wote tukishinda mechi zetu?
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa goal difference, tofauti ya mabao baina yetu.
Ndio.
Manake nini? Hizi mechi zinazokuja, licha ya kwamba tunakwenda kucheza na Algeria kwao, licha ya kwamba wanakuja Niger hapa ambao kwao tulitoa 1-1 na walikuja kusawazisha. Sisi tulifunga goli la mapema, alifunga George Mpole, wao wakafunga, kuna mtu anaitwa Daniel Sosa akasawazisha.
Ndio.
Sisi malengo yetu sio tu kushinda sasa, ni kushinda mabao mengi kadri tunavyoweza.
Ndio.
Kwa sababu kwa mafikirio kwamba sisi tunashinda na wao washinde, wote tuna pointi 10.
Ndio.
Tukienda kwenye goal difference au tofauti wa mabao, sisi wanakuja Niger. Niger na Algeria, uzito kwenye makaratasi ni kwamba Algeria ni wazito kuliko Niger.
Niger, yes.
Sio tu kwenye makaratasi, namaanisha kwenye viwango vya ubora barani Afrika, lakini viwango vya FIFA vilivyotoka hivi karibuni.
Ndio.
Sasa Uganda mechi ijayo ambayo itakuwa tarehe 13 nafikiri mwezi wa 6, wao watacheza na Algeria kwao. Kwa hii wapi tutajua hapo baadaye, kwa sababu CAF ikiwaruhusu viwanja vyao watatumia uwanja wa Nambole, huwezi jua, au St Mary Kitende.
Ndio.
Lakini sisi kwa Mkapa hapa wanakuja Niger. Hapa sio tu tushinde, tushinde mabao ya kutosha, manake 2 3 itakuwa vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini wao na wao wakitaka tuendelee vizuri, wawafunge Algeria kwanza, ilo fupe hilo, alafu sasa tukawafunga, wawafunge mabao mengi ili watu sisi tusiwazidi.
Ndio.
Lakini kama hesabu zetu za kwenye makaratasi, unacheka, maana kwenye makaratasi unajua hamna hesabu zinakataa.
Ndio.
Sisi tunawapiga nyingi, alafu wao kule washinde basi 1-0. Sisi tushinde 3-1 hivi au 3-0, hapo vipi? Tutakuwa sisi juu, si ndio?
Ndio.
Lakini mechi ya mwisho pia tukienda kule Algeria sasa, kwa sababu hapa tushawafunga Niger mabao ya kutosha. Kule bwana sisi hata tukishinda 1-0 fresh, au sio?
Ndio. Ndio.
Alafu wao pia Wafunge Algeria 1-0, halafu wakicheza na Niger wasishinde nyingi kama sisi. Hizi hesabu unaziona za kujipendelea. Naona hata mtazamaji wako atakuwa anacheka, lakini inawezekana. Lengo namba moja liwe sisi tushinde. Tushinde tu, afu mengine tuachie wenyewe kwa wapambane.
Sawa.
Kwa sababu nafasi ipo kwa mazingira hayo. Tukitoa sare, tunaendelea. Tunajiweka mazingira magumu kwa sababu na wao wanaweza katoa sare na Algeria. Uwezo wa kushikilia basi Uganda si haba, wanaweza wakishikilia basi wakiwa kwao kama kwa wenyewe na kwa kwao kweli ya kucheza Uganda, wanaweza kupata sare. Wakipata sare, sisi tukipata sare, mechi ya mwisho sisi tuenda kucheza na Algeria kwao, alafu wao wanacheza na Niger Uganda. Umeona balaa ile?
Ndio.
Kwa hiyo nafasi yetu itazidi kuwa slim, itazidi kuwa nyembamba endapo mechi dhidi ya Niger tutafanya tofauti. Cha msingi wachezaji wetu wajenge kisaikolojia kwamba hivi karibuni imeonekana mechi za maamuzi, mechi ambazo taifa linawategemea, watu wote wako nyuma wanajua hapa sasa Stars ndio inaenda kufanya mambo, wamekuwa wakituangusha. Ila zile mechi ambazo hatupigi kelele, tumetulia zetu, mechi ambazo tunaona hizi kama ngumu ngumu, wamekuwa wakifanya mambo ambayo hatuyatarajii.
Ndio.
Nikupe mfano. Mechi hii dhidi ya Uganda tunaenda kucheza Misri. Kweli tunasema wale lazima tuwapige nini? Mdomoni, moyoni unasema lakini Uganda wa moto tukashinda kule.
Wa moto. Yes.
Hii sasa tunasema tumewapiga wale kwao. Tena sote tumewapiga vibaya mno kwa sababu katika takwimu muhimu zote tumeshika sisi.
Ndio.
Nikukumbushe. Mashuti siwezi kurudia tena, nishakutajia, tutapoteza muda watazamaji wako.
Ndio.
Lakini tuje kwenye eneo la ulinzi, interceptions. Sisi interceptions ni kunyang'anya mpira au kwenda kuutibua mpira ambao wao walikuwa wakiumiliki. Tulifanya mara 13, wao mara 12.
Ndio.
Tackling, yani ile kunyang'anya mpira bila kuleta madhara kwa kuingia uvunguni. Nazungumzia katika mechi ile tulifanya mara 11, wao walifanya mara 10. Katika mechi tuliyofungwa tulifanya tena mara 11, wao walifanya mara 9. Lakini katika interceptions sisi tukafanya mara 9, sasa wao wakafanya mara 6. Lakini mechi ile sisi hizo interception tulifanya mara 13 kama nilivyokuambia, wao mara 12. Clearances nimeshataja, tulifanya mara 35, wao walifanya mara 18. Katika mechi hii tumefanya mara 14 tu. Umeshaona? Wao mara 10.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ile tulifanya vingi vizuri kuanzia kwenye ulinzi mpaka ushambuliaji. Sasa wakiwa hapa kuna mechi tumecheza dhidi ya Benin, hapo wametusumbua sana. Tulivyoenda kwao tukawapiga. Upo?
Yes.
Kuna mechi pia dhidi ya DR Congo, tulienda kucheza Lubumbashi, tulicheza nao Lubumbashi kule kwenye uwanja wa TP Mazembe. Tukashikilia bomba tukatoka sare 1-1. Nadhani bao alifunga Simon Msuva, Simon Happygod Msuva alitufungia bao letu. Tukatoka sare. Tukiamini kwamba tukija hapa tutafanya vizuri sasa kama tumeweza kuwashikilia kule, si ndio? Hapa tutafanya vizuri. Walipokuja hapa wakatukalisha chuma tatu ambayo tulikuwa tuna matarajio makubwa. Sio hivyo tu, Madagascar tulienda kuwapiga kwao. Kwa hivi karibuni Stars imekuwa na kawaida away ikicheza ugenini ambako bila shaka pressure sio kubwa kivile, labda wanafanya vizuri zaidi kuliko wakicheza nyumbani ambako ndo wanatarajiwa wafanye vizuri zaidi. Hata katika michuano hii ya msimu hapa tunapoendelea, katika mechi tulizocheza hizi nne za hatua ya kuelekea kufuzu kwa finali za AFCON, si tuna pointi 4. Hizi pointi zote tumezipata ugenini. Tumetoa 1-1 dhidi ya Niger, tukashinda 1-0 dhidi ya Uganda.
Ndio.
Za nyumbani zote tumekalishwa. Kwa hiyo nyumbani tumepoteza pointi 6, ugenini tumepata pointi 4.
Umevuna pointi 4, ndio.
Sasa hii ya Niger wanakuja tena nyumbani. Hapa ndo kidogo inatia tia shaka. Je, Stars ikiendelea na tabia hii ya kwamba zenyewe mechi zake zote za nyumbani zinakuwa ngumu kuliko ugenini, au Niger ambao kwenye makaratasi tunaona tutawapiga tena, kuwapiga wenyewe kama ninavyosema mimi, tuwapige nyingi, tutaweza? Maana hivi karibuni inaonekana mechi za nyumbani kidogo tia maji tia maji. Kwa hiyo benchi la ufundi waite wana saikolojia ikibidi, au wao wenyewe wazungumze nao vya kutosha wachezaji wetu, wachukulie kwamba hata kama mashabiki wako pale wamejaa full house 60,000, wale wapo kwa ajili yao, na wala wasijisikie vibaya, wacheze yani kwa kujiachia kama wanavyofanya wakiwa ugenini. Hili naona ni muhimu zaidi kwa sababu hata takwimu nilizokupa unaona kabisa tukiwa away tulipocheza ugenini dhidi ya Uganda tulikuwa na takwimu bora zaidi, ukiachilia mbali tulishinda 1-0. Lakini hii ya nyumbani maeneo mengi sisi tulikuwa draft, yani tulikuwa tumedogodeshwa na wapinzani, yani tumefanywa kuwa dhaifu kwao, tukiondoa umiliki wa mpira, kwa sababu kama nilivyokutajia umiliki wa mpira tulikuwa 60% wa 40. Lakini maeneo mengine yote ukianzia takwimu za kwenye ulinzi na takwimu zenye kushambulia, sisi tulikuwa chini kulinganisha na kiwango chetu wenyewe katika siku nne zilizopita tuliocheza kule Misri. Kwa hiyo nafasi bado ipo, msimamo uko wazi unaonyesha kwamba nafasi hii tunayo. Cha msingi ni kuhakikisha tunatumia vyema uwanja wa nyumbani.
Uwe ngome ya ushindi na sio kinyume chake.
Sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Shukran jazila.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo akijaribu kuweka sawa na kueleza jinsi ambavyo Tanzania tulipoteza mchezo huo dhidi ya Uganda. Mambo yalikuwa magumu kweli kweli baada ya kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, na hii ni Data Sports no bla bla. Niendelee kukukumbusha ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1 katika floor namba 2. Fika hapo kwa ajili ya kupata huduma bora kweli kweli iliyotukuka ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru kameramani wangu hatari kweli kweli, si mwingine bali ni Brian James. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.